Umelala.
Si nilikuwa nimelala.
Hii ni saa ngapi unalala bana?
Sasa ni saa ngapi? Si saa hii ni saa 2.
Sikiza, wacha kelele, tulia. Unataka ulale mpaka saa 6 na rent hujalipa. Yaani unataka kujifanya mjanja ulale mpaka saa 7 na hujalipa.
Acha nikwambie, saa hii hata wabunge hawajalipwa. Na wewe unanibishia saa hii mlango, saa hii sina pesa.
Hauna pesa bana aje?
Eh.
Hauna pesa aje? Leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 10.
Yes, basi kama unajua ni tarehe 10, automatically unajua nakujia pesa.
Bado mimi sijalipwa. Unajua sijalipwa.
Kwa nini bana?
Mimi nalipa tarehe 20. Unaona bana? Tarehe 20.
Hebu sikiza kijana, tusikosane heshima tafadhali. Nikifungua idari yangu nikikwambia ile agreement tuliandikiana hapa, angalia. Hii agreement unafaa kulipa tarehe 10. Hiyo mambo ya tarehe 20 wewe.
Najua tu. Eh, najua.
Leta pesa basi.
Sasa acha nikuulize.
Uliza.
Nitazalipa nyumba na nilale njaa. Sure.
Ni sawa. Mimi hiyo sitaki kujua.
Eh?
Sitaki kujua.
Nakuambia wewe kuja next week. Umesikia bwana?
Ati?
Kuja next week.
We.
Kuja next week.
Mimi nikuje next week.
Eh.
Nitoke huko Maroroi mahali nimetoka nikuje mpaka hapa tena uniambie nikuje. Hiyo fare wewe ndio unanilipa?
Si unalipwa na landlord?
Hapana, fanya hizi. Kwanza kuna kitu Sikia.
Ah, wewe nyamaza. Unajua nini? Unajua wewe ni caretaker. Unajua wewe ndio unataka kia. Hata hizi mauchafu hata nitamwaga hizi mauchafu hapa chini na tena urokote hizi.
Ya, cheki huyu jamaa.
Kuna kijana unaniambia wewe bwana.
Ati mimi ni?
Unajua wewe ni caretaker, unatake care.
Mimi kiateka.
Eh, unatake care kila kitu, kila kitu unatake eh.
Nina take off kila kitu. Kwa hivyo sasa wacha hata mambo ya rent sasa.
Unaona?
Maji umelipa?
Bado.
Hujalipa maji na saa hii sasa nasikia kaharufu kanatoka hapo, umepika nyama. Na ni kama nikafurahi. Eh? Yaani unakula nyama na hujalipa rent.
Lazima, unaona? Si ndio? Kwani sasa nikwambie, nitasalipa nyumba, sitaki kujua.
Wewe. Unajua mimi nilikula nyama lini?
Nitasalipa nyumba, nilale njaa surely. Eh? Nimekuambia wewe kuja next week nitakupea hizo pesa.
Mi next week sikuje bwana, nataka pesa bwana.
Sasa nitatoa wapi sasa?
Sitaki. Mimi sitoki hapa kama hujanipea pesa ama nitakufungia nyumba.
Sasa ufunge nyumba kwa nini sasa?
Nitakufungia nyumba bwana. Eh?
Ufunge nyumba kwa nini?
Kwani shida imeingilia wapi bwana? Ulikuwa jamaa mzuri sana, ulikuwa unalipa pesa mapema.
Sasa Aje ni serikali ya Ruto imekuwa mbaya.
Ni nini imekuwa tena?
Sasa na wewe sasa utafanya aje? Imekuwa mbaya. Uchumi imepanda, sasa nitafanya aje?
Ngoja, enyewe by the way, serikali ya Ruto hii imetufinya sana.
Imekuwa mbaya. Si ndio?
Umesema wabunge hawajalipwa?
Hata hawajalipwa.
Najua niko na wabunge watatu hapa ndani.
Mm.
Eh? Naona ile nyumba ile.
Mm.
Ule ni Simba Arati anaishi huko.
Eh.
Na hajalipwa. Aliniambia atalipwa.
Unaona sasa mimi ndio eh.
Fanya hivi. Fanya hivi basi. Tuelewane, uniambie ni tarehe ngapi unalipa pesa na nikuje unipe hiyo pesa. Na sitaki mchezo.
Next week.
Next week.
Eh. Next week Sunday kuja hapa.
Eh.
Nitakupea hiyo pesa.
Unanipe hiyo pesa?
Eh.
Sasa. Hapo ni sawa halafu.
Lakini usinilete juu.
Sasa fanya hivi.
Lakini nitakuona baadaye kitu kadogo.
Sasa fanya hivi basi.
Nitakuona.
Fanya hivi. Ako kanyama ni aje leo unajua.
Nikupea nyama mimi. Aki wala nimeroa kweli.
We.
Ya nini?
Ukianza kuongea hivyo utanipea rent. Ukianza kuongea hivyo tena utanipea rent.
Na tena unaniruka.
Nilikwambia vizuri hata mimi niko njaa bwana. Ni kubaya
Sawa, enda basi. Unaona? Eh, najua tu. Unaona?
unajua unga ni 15 bob. Hii ni kubaya.
Ni kunoma lakini unaona? Wewe zunguka tu omba omba pesa. Usi utakuja. Ukikuja hapo utapata kanyama. Si ndio?
Sawa, wacha niangalie naye huyu jamaa kama yuko.
Nitakupea tu.
Pia yeye huyu jamaa anataka kukaa kama wewe. Wacha alafu nitakuja.
Ah, taka wewe enda tu. Utakuja baadaye. Takuchorea.